Huyo ni Kisugu, shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club. Yuko hapa pia na yeye kushuhudia mchezo wa leo. Bwana, vipi?
Safi.
Umesikia maneno yake mzee?
Yepi tena?
Aliozungumza ndugu yako bwana.
Nani?
Zungumza vingi.
Kama
Ndugu yako
Godi amesema bwana, katika timu ya Simba wewe ni mmoja kati ya watu unaoipambania sana una nani, lakini viongozi hawathamini mchango wao kama ambavyo wanathaminiwa wao. Kwa maana kulipiwa tiketi labda kwenda nje ya nchi kuisupport timu yao, tofauti na kwenu, hasa kwako wewe.
Ani maneno yake ni mtazamo wake, lakini siri kubwa ya Simba mimi ndo naifahamu. Kwanza siko Simba kwa ajili ya Simba nisaidie. Mimi niko Simba kwa ajili ya Simba, namna ambavyo mimi Simba nisaidie, nisaidie Simba. Kwa hiyo ndio maana hii inaonyesha hata juzi takwimu zilizotoka chama cha mpira, Simba ilionekana kwamba tumepata pesa nyingi kuliko timu nyingine. Kumbe inawezekana tunapata kwa sababu wana Simba tunafanyaje? Tunajitolea juu ya timu yetu. Kwa hiyo kama kaongea mawazo yake tuheshimu tu, lakini kiukweli mimi nafikiri kila mmoja anajua
haina uhalisia wowote.
hakuna uhalisia wote, kwa sababu sisi tuko Simba kwa ajili ya kusaidia Simba. Hatuko Simba kwa ajili sisi Simba itusaidie. Na ndio maana nasema mashabiki wa Simba hawana mapenzi bali wana mahaba na timu yao. Ndio timu ambayo miaka 3 haijachukua ubingwa wa ligi ya NBC, lakini ndani ya miaka 3 ndio timu ambayo inaongoza mashabiki wengi kuingia uwanjani na pesa nyingi kupatikana juu ya Simba. Kwa hiyo sisi hatuko Simba kwa ajili ya Simba tusaidie.
Mko tofauti sana na mashabiki wa Yanga.
Mtazamo wake Godi, hicho ambacho alichokiongea mimi siwezi kukipinga. Yeye ameamua kusongea kama mtani, nisemeje? Lakini ukweli nimesema na ushahidi upo kwamba ubora wa Simba, mashabiki wa Simba tuna mahaba juu ya timu yetu. Timu imekosa ubingwa miaka 3 mfululizo, lakini ndio timu ambayo inaongoza kuwa na mashabiki nini wengi katika uwanja. Si kwa sababu timu itoe pesa, hapana. Sisi tunaamini siku zote mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, sisi ndio tunaitakiwa kuisaidia timu, sio timu itusaidie sisi.
Mikoi Kisugu, tuzungumzie tarehe 8, kuna mchezo wa nusu fainali dhidi ya Young Africans wa ngao ya jamii. Tumeona Yanga wakicheza na Augsburg pale, watani wako, kwa namna ambavyo wamecheza inakutia wasiwasi kuelekea katika huo mchezo?
Augsburg ni timu nyingine na Simba ni timu nyingine. Augsburg ni mechi ya kirafiki walicheza na kuja huku ni mechi ambayo ufunguzi wa ligi. Ni vitu viwili tofauti. Tunapokutana tarehe 8 katika mechi ya ngao ya jamii, maana yake lazima ajue bingwa wa hiyo ngao ambayo anakwenda kuitetea ni Simba Sports. Lakini pia watazamaji wenu waambie huo ubingwa wenyewe aliuchukua dhidi ya Dar es Salaam Young Africans Mkwakwani Tanga. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunakwenda dhamira na nia yetu kuhakikisha tunakwenda kutetea nini? Ubingwa, na inshallah kwa namna ambavyo timu yetu ilivyo tunakwenda kutetea ubingwa, na ndio maana tunakuja slogan yetu tunasema ubaya ubwela.
Ubwela. Lakini Simba bado hatujawaona. Tumeona Young Africans tukiangalia zile combination ambazo zimecheza, kwa maana Clatous Chota Chama akicheza na Aziz Ki, baadaye wanakuwa na ujeuri, wanawatoa, wanawaingiza wakina Jean Baleke pamoja na Prince Dube. Huoni hii kama inawatia mashaka kwa namna ambavyo status za wachezaji hao wote?
Kwanza nikushukuru sana mtangazaji, umekiri umesema Simba hujawaona. Pre-season sio kioo. Pre-season ni msingi wa kwenda kutengeneza juu ya mashindano kuja. Tembea majumba yote mjini kwenye msingi wake utakuta kuna mabati yamewekwa. Unajua maana yake?
Hapana.
Maana yake kuficha msingi wako unaotengeneza ili gorofa lifanyaje? Liende juu. Wewe ukitaka kuja kuiona Simba, njoo tarehe 3 Simba Day. Ukitaka kuiona Simba, njoo tarehe 8. Njoo uone vijana ambao hivi sasa dunia inaamini kwenye football, vijana ndio wafanyaje? Wanafanya kazi. Leo unapoenda kuzungumzia Spain, Europe wamechukua ubingwa. Sio? Wazee vijana.
Wa vijana.
Njoo muone
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Na tunaongeza neno lingine tunasema, ukisema ubaya ubwela maana yake slogan yote ya mwaka mzima.
Ndio anasema ubaya ubwela karibu mwisho.
Malizia Adile kaja.
Kasema ubaya ubwela.
Adile kaja.
Kasema maana.
Aye, ubaya ubwela. Iya. Aye, ubaya ubwela. Iya.
Ubaya ubwela.
Slogan ya ubaya ubwela ndio imeshika mji. Inakwenda kutingisha kuanzia tarehe 24 kuelekea katika uzinduzi wetu. Lakini kikubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema. Tutakutana tarehe 8.
Kwa ripoti ambazo umepata kwa uchache, najua una watu ambao unawasiliana nao, kwa namna ambavyo Simba Sports inacheza katika wachezaji wapya, nani hatari huko kidogo ambao
Wachezaji wote wa Simba wana uwezo mkubwa. Tumesajili wachezaji wapya professional kutoka nje ya nchi 11, alafu wote wanawakilisha timu zao za taifa na wanacheza.
Timu zao za taifa.
Wanacheza. Tuko serious kuona namna ambavyo tunarudishaje mataji miaka 3 yaliyopotea.
Tunaposema mwaka huu ubaya ubwela sio maneno tu, tunakwenda kufanya kwa nini? Kwa vitendo. Na ili ukitaka kuamini, muombe Mwenyezi Mungu akufikishe tarehe 8, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama tarehe 8 mbali, nyinyi waandishi mna ushawishi, mpigieni yule Alphonse, mwambieni Ahmed Ally kakubali ngoma ipigwe katika National Airport. Tukifika wao kutoka South Africa, sisi tukitoka Misri tuweke magoli tumalizane.
Kisugu.
Tumalize pale pale.
Tarehe 30 hiyo.
Tuombe.
Unajiamini sana. Mimi sijakuzoea hivyo, unajiamini sana Kisugu.
Braza, hivi unaelewa vizuri maana ya ubaya ubwela? Ubaya ubwela, neno la ubaya ni neno ambalo ni la kawaida. Ubwela ni neno la Kibantu ambalo limetoka Msangangongele, Pangala Shaba, Pangala Mwingereza, kwa Dibibi, Mfuru, Gwata. Nenda kaulize watu wa Kibantu nini maana yake ubwela.
Nimemuuliza Godi.
Ae, ubaya ubwela. Aya.
Godi kasema ubaya ubwela limetoka Zambia, maana yake ni mchumba karibu ghetto.
Nani kasema hayo?
Tarehe 8 wewe ninavyokuambia.
Nani kasema hiyo?
Godi Yanga.
Tarehe 8 kuna nini Njoshe? Sisi wanatufunga hawa, tumeondoa wachezaji 7 wengine ili kuonyesha namna ambavyo zile mechi zimekuwa zinachezwa nao wao wamebadilisha majina sasa hivi.
Wanahitaji
Baada ya Baleke anaitwa Jumanne. Hawa.
Si wanasema sio yeye.
Na ndio maana Mungu duniani kaumba viumbe viwili tu. Kaumba Adamu, kaumba na nani? Hawa. Hawa.
Kwa hiyo yule ni Baleke.
hawa wana nini hawa?
Iya.
Kwa hiyo yule ni Jean Baleke mwenyewe.
Ubaya ubwela. Iya. Tarehe 8 hiyo. Maliza. Hiyo tarehe 8.
Kwa hiyo yule ni Jean Baleke mwenyewe, sio Jumanne.
Jean Baleke sisi tunamjua, tumemleta sisi kutoka nje kumleta hapa. Sasa hivi Alphonse kambadilisha jina la mwita Jumanne. Nendeni mkamwambia Alphonse, maana akina Ali ni sisi. Kuna Ali na kuna Alphonse. Nendeni mkamwambia Alphonse kwamba yule anaitwa Jean Baleke sio Jumanne. Kile ambacho alichokifanya Kibu Dennis mkandaji anapiga goli, anawaambia Yanga hivi, yule Jumanne Baleke sio Jean Baleke, anaenda kumkamata mdomo, usishangilie hivyo.
Sasa wa Simba wa Yanga.
Wewe kataa.
Ile ilikuwa ina maana kumbe.
Hamna bwana.
Anaambia kwa nini mmeifunga timu yangu?
Zungumza vile akiwa na makusudio kwamba
Ile ilikuwa ina maana.
Ubaya ubwela.
nisikilize.
Ya.
Alizungumza vile akiwa na makusudio kwamba muda uliofungwa, umesikia? Nisikilize basi Kisugu, mbona kama unataka nikimbia mzee baba? Nisikilize basi.
Wewe
Kafanya vile sio kwa makusudi kwamba yeye bana kumkataza kwamba bana hii unayoshabikia hii timu yangu sio kwenda kuifungisha mdomo, kwa maana kwamba muda wenyewe kumuondoka na bado wako nyuma nani.
Unajua shida iko hivi. Siku zote katika maisha omba sana Mungu akupe akili na ufahamu. Huyu kapewa akili, ufahamu hana. Kwa sababu ile goli inafungwa first half, sio second half. Sasa huyu msimlaumu. Viumbe vyote aliomba Mungu duniani vina akili. Baadhi yake akaviongezea nini? Ufahamu. Sasa huyu Mungu kampa akili lakini ufahamu. Ae, ubaya ubwela. Ya.
Hiyo neno.
Tena Kisugu malizeni hiyo.